Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni swala la fidia. Maeneo mengi watu wamechukua, serikali yetu imechukua kujenga taasisi za kiserikali ikiwemo shule, lakini bado wananchi walio wengi wanadai fidia zao mpaka sasa, na nyingi ni za muda mrefu sana. Hili nimelichukua kwenye mikutano yote niliyopita, na kwa sababu hii ni majumuisho na hii ni sehemu ya taarifa, nitaomba turidhie baadhi ya vitu ambavyo nitavizungumza hapa viingie moja kwa moja kwenye maazimio, kwa sababu lazima tuendelee kufanya follow up na lazima ziara tuliyoifanya ilete matunda na baadhi ya kero lazima tuendelee kuzitatua. Sasa hili, mkurugenzi, ni ofisi yako ndio ambayo itatupa msaada katika kusimamia hili. Ni lazima tulipe fidia za watu ambao tumechukua maeneo yao. Serikali kudaiwa ni jambo la kawaida na hatuna namna ambayo tunaweza tukakwepa, lakini hatuwezi kuwa na serikali ambayo inadhulumu, serikali ambayo inawafanya watu walie wakati wametoa maeneo yao kwa ajili ya kusaidia serikali, ili wale wananchi wanaostahili kulipwa walipwe. Lakini kwa maeneo ambayo tutashindwa kulipa hayo madeni, ni vizuri tukafanya upembuzi yakinifu, tuone, je, tuna uhitaji na hayo maeneo mpaka sasa hivi? Kama hatuna uhitaji, ni bora turudishe maeneo kwa watu ambao tulichukua maeneo yao ili waendeleze na wafanye shughuli zingine. Sasa hili, mkurugenzi, wewe ndio custodian wa ardhi, utatupa mwelekeo wa namna ambavyo mmejipanga na watu wako wa idara, lakini kwenye maazimio naomba twende na azimio hilo linalohitaji tuhakikishe tumelipa au tumeanza kulipa watu wote wanaodai katika maeneo haya, ili isiwe tena kero ambayo leo DC amepita, kesho mkuu wa mkoa atapita anaenda kukutana na kitu hicho hicho, kesho kutwa atapita Mheshimiwa Rais anaenda kukutana na kitu hicho hicho. Hii itakuwa sio sawa, na sisi kama viongozi tutakuwa tumeshindwa kuwajibika.
Kama hakuna ushirikishaji wa wale unaowaongoza au unaowawakilisha au wale mnaofanya kazi pamoja, hamwezi kusonga mbele. Kwa hiyo kauli mbiu hii imetujenga na kutufanya tufike hapa tulipo. Japo changamoto zipo, lakini kauli mbiu naweza kukiri imesaidia kufika hapo ambapo tumefika. Na mimi niwashukuru sana Wanailemela kwa sababu wanaitendea haki kwa vitendo. Na ndio maana hata ulipopita kwenye maeneo, kila unapogusa utakuta kuna mkono wa mwananchi, kuna mkono wa mbunge, kuna mkono wa mkurugenzi. Ni maeneo machache ambayo utakuta watu hawa watatu hawako pamoja. Almost kila mradi kwa sehemu kubwa tumeshikamana kwa namna hiyo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais pamoja na mbunge na huyu meneja wa TARURA wamefanya vitu vikubwa sana na mkuu wa wilaya. Tumeweza kupata bilioni 3 na plus kwa ajili ya kuweza kutatua kero za barabara ndani ya kata zetu na maeneo yote ya wilaya ya Ilemela. Matarajio yetu sisi kama madiwani hususan mimi ni kusimamia miradi vizuri ili pasiwe na ufujaji wa pesa za umma ambazo zimetolewa na serikali hii, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri na kuwaeleza kinagaubaga wananchi miradi ya maendeleo iliyoweza kuja ndani ya kata yetu na maeneo yote ya Ilemela. Tutakuwa mabalozi wazuri.
Kwanza kabisa amesisitiza kuhusu ushirikishwaji. Tushirikiane ngazi zote kama watendaji, waheshimiwa madiwani, ofisi yake mkuu kama mkuu wa wilaya, lakini pia ametoa maelekezo ya kuhusiana na kuongea na viongozi wa machinga ili tuweze kuwapanga, kuwatoa maeneo ambayo ni hatarishi, kuwapeleka maeneo ambayo yana usalama zaidi. Lakini pia amezungumzia kuhusu elimu. Swala la elimu ni swala nyeti katika wilaya yetu ya Ilemela. Kuna upungufu wa madarasa na yameainishwa kila kata. Mtaa wa Busenga tunataraji kujenga shule mpya ya sekondari, lakini pia ukija msingi watoto ni wengi sana, na penyewe tumeona hakuna sababu ya kuendelea kujaza madarasa kwenye shule kongwe. Tuna uanzishwaji wa shule mpya tatu. Tuna shule mpya Bujingwa, shule ya msingi, tunataraji kuanzisha shule mpya Buhila na tunataraji kuanzisha shule mpya ya msingi Busenga. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepanua wigo na tutakuwa tumewasaidia watoto wa kata ya Buswelu, hususan watoto wadogo wanaokuja kuvuka barabara.
Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kutatua changamoto ya ujenzi wa shule.